Nyie mabwabwa,
Naam.
Na abe
kizazi cha mdala kiuno, kula leki, mbona leo mna vibe hivi, imekuwaje?
Tupo jana na leo.
Sasa
Tumelizika.
tumelizika,
nisikilizeni nyie, nimewachoka na wafungulia geti mnasepa.
We, tumepapenda hapa mjomba.
tumepamaindi hapa mjomba, sisi hatuondoki.
Sisi hatuondoki.
Maulamaa, nadhani hamjanielewa. Narudia tena, ni kwamba mimi Kombo Muhammad Kibwagale, kwa akili yangu timamu nimeamua kuwaachia huru muondoke hapa nyumbani kwangu. Sitaki kuwaona nyie mabwabwa.
Sisi hatuondoki hapa.
Na sisi tunakwambiaje mzee Kombo? Katika harakati zetu za kimaisha, katika mfanano tu wa kawaida, tumeona hapa Shelo tukikaa miaka kadhaa miwili mitatu, sisi tutanenepa, tutakuwa mahensamboi. Hivyo tunakuomba utuache, sisi tumefall in love na hii Shelo, tuache.
Tuache. Tumepapenda hapa sie.
Mnapapenda vipi kwenye nyumba yangu? Mimi mwenyewe mzee Kombo nimesema nimewachoka, tokeni, sepeni nyie mabwana.
Hatushepi.
Hatushepi mjomba, tuache.
Nyumba ya nani?
Ya kwako.
Ya kwako Kombo,
Maamuzi ya nani?
Ya kwako.
ya kwako Kombo,
Sasa kwa nini mnanilazimisha?
Tumepapenda hapa.
tumepapenda. Katika pitapita zetu za kimaisha mzee Kombo, hatujawahi kuona sehemu yenye starehe kama hii. Kwanza chumba kina CA
Sio CA nawe Shemtoi, AC.
AC, yeah, AC Kitundu. Chumba kina AC, ubaridi wa kutosha. Huko nje kuna joto. Sisi tupo tayari kuishi hapa Shelo miaka yote, hatuondoki.
Hatuondoki hapa. Tumepapenda.
Tumepapenda.
Kama mmeamua kuishi hapa sawa, lakini hakutakuwa na chakula kwa ajili yenu. Mimi nilishawaambia ondokeni, hamtaki. Sasa kama mnabaki humu selo, bakini na hamtaona chakula kinaletwa hapa. Mabwabwa nyie.
Oya anko Shemtoi, mbona kama anachachuka huyu? Kukaa na njaa tena mjomba. Mbona kama tunatafutiana msiba? Wewe amke mjomba, kama vipi tusepe zetu mwanangu, kukaa humu selo bila chakula haiwezekani. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani kuishi hapa kwa sababu ya menyu. Menyu ndo zilikuwa zinaniambia Kitundu baki selo. Sasa kama menyu tutanyimwa, hii sio sehemu salama Shemtoi. Tupenye mjomba.
We Kitundu naye acha uoga. Kwa hali ya kawaida hawezi kufanya hivi huyu bwabwa, anatutisha tu ili tutoke. Kama shishi ametuweka Shelo, lazima atupe chakula tule. Asipotupa tutafia humu Shelo, atapata kesi ya mauaji. Hivyo lazima atupe chakula. Usiwaze mjomba, hapa hatoki mtu. Kama unaondoka ondoka, mi sitoki, nimepapenda. Kombo, mimi niko tayari kuishi humu bila chakula, na nikifa mjomba, kesi yako ya mauaji.
Kizazi cha Dula Kiuno,
Naam.
Rebeka, tupo
kizazi cha Mdala Kiuno, kwa nini
Tupo.
shaiti.
mnanitia majaribuni? Kwa nini mnapenda kunitesa mimi mzee Kombo? Mimi nimeamua kuwaruhusu muondoke kwa moyo mmoja. Yale matukio yote mlionifanyia nimewasamehe. Ondokeni, mke wangu amechoka kupika liugali likubwa, kifua chake kinamuuma.
Kumbe mke wako ndo kakutuma. Sasa we mwambie ushayavagaa kwamba sisi hatuwezi kuondoka humu ndani. Kashayavagaa.
Mtaishi humu ndani bila msosi, si ndio?
Ndiyo, tupo tayari, si ndio Kitundu?
Yako mimi na minyoo.
Wewe naye Kitundu bwabwa kweli. Kama hutaki kukaa humu Shelo, toka, toa kidonge chako cho kichwa gani mtumbwiko, toka nje.
Usinilazimishe kwa namna hiyo Shemtoi. Mzee Kombo, hebu kitazame hiki kijamaa.
Nini?
She is speaking nonsense in front of me.
We mi sio si.
We she tu, usinitishe.
Tucheze.
Ngoja aondoke mzee Kombo, alafu tubaki wawili tucheze, tuone nani mwenye mashwati.
Kwa hiyo mjomba unashepa.
Selo nabaki, ila usinilazimishe kwa namna hiyo. I have my own decision, blaza.
Bado sijawaelewa maulamaa, ndio mmegoma kutoka. Nataka nijue kitu kimoja, mnatoka hamtoki?
Sijui nizungumzie kwenye kishundu, labda ndo utanielewa mzee Kombo. Tumekwambia sisi hapa tumepapenda, hatuondoki. Tutoke twende wapi?
Sawa, hicho ndo nilikuwa nataka kusikia tu kutoka kwenu. Nyie si mmekaza maburungutu? Nauliza, nyie si mmekaza maburungutu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Ngoja nikalidiskasi hili na mke wangu, mtakiona cha moto mabwabwa nyie.
Kombo.
Usiniite, staki.
We Kombo.
Kitundu achana naye mjomba.
Msa mwanangu, niachane naye vipi huyu jamaa? Huku tutakufa na njaa ujue Shemtoi. Unaona wewe utachukulia hizi.
Hakuna kufa na njaa hapa Kitundu. Watu tu waliofungwa gerezani huko wanakula. Shishi sembushe shishi tuliofungwa kwenye jumba la kifahari la mzee Kombo tushile. We lazima atupe chakula. Akishindwa kutupa chakula, si tutakufa, na tukifa kesi kwake.
Inshu ya kufa unaidiskasi vipi Shemtoi?
Ni katika group discussion. Don't panic brother, ije.
We Shemtoi unaleta mzaa. Hivi unajua ujamaa akichachuka kweli hatupati chakula humu ndani na tutakufa mjomba. Mimi hapa mwenzako swala la kufa hata silitaki, bado nautaka ugali na mlenda. Nimeumaindi sana, siwezi kufanya ukatili wa namna hiyo. Yaani nijimalize kwa namna hii? Kama vipi mjomba, kama tunajiamini katika masuala ya kuishi, ni bora tumwambie Kombo Kila la heri shehe wetu, tunakutakia mwezi mtukufu wa Ramadhani, funga njema. Sisi tunaondoka kuliko kubaki humu mjomba, tuondoke.
Mimi niko tayari kupoteza uhai, lakini hapa mimi sitoki, hapa siondoki. We, kwa utamu ule wa chakula, ugali tu na maharage yameungwa nazi mjomba, kitaa kila siku dagaa, chuzi huu ha, chuzi limejaa kama vile mtu anataka kuogelea. Mimi hapa siondoki mjomba we.
Tamaa mbaya. Sasa jamaa akiamua kutunyima chakula, si tunakufa hapa mjomba.
Usiogope, mtoto wa kiume lazima ujikaze kwa kila situation. Hapa tutabaki mjomba na hatufi, niamini mimi.
Rest in peace Shemtoi.
Mungu akuweke mahali pema peponi Kitundu. Mzee Zumbe, umenipotezea mwanangu. Toka siku ile ulivyomfukuza hapa kwa kumpiga hadi leo hajarudi hapa nyumbani. Nimewatuma vijana waende wakamtazame katika kilinge chake kile cha wanakovutia sigara, pia hayupo. Mwanangu Kitundu ameenda wapi? We Zumbe uniambie mwanangu kaenda wapi?
Bikachala, ushaanza hivyo kunchokonola.
Na kuchokonola vipi? Wewe si hauoni thamani? Hauoni thamani kwa sababu una mtoto mwingine unayemthamini. Mtoto wangu mimi unaliona kama buzi mchele tu, halina thamani yoyote kwako. Sasa mi nakwambiaje? Mtoto wangu asiporudi leo hapa nyumbani, tutaonana wabaya.
We Bikachala, wataka kunipa kesi za kipumbavu namna hiyo? Eti mie nimempoteza mtoto? Kuna mtoto pale? Baba zima mindevu limefungafunga, utazani kwamba yale majabari yaliyokuwa wanapigana vita kipindi cha mitume. Hakuna mtoto pale, jitu zima lile linajitambua. Kama limepotea limepotea lenyewe kwa upumbavu wake, litakuwa limejificha huko vijiweni lavuta sigara, hakuna lolote.
Eti mtu mzima. Mtoto wangu alikuwa na desturi kila siku, kila baada ya siku moja, kama zimepita labda siku mbili, anarudi hapa nyumbani. Kila baada ya siku mbili au moja anarudi hapa nyumbani. Sasa wewe sasa hivi mtoto wangu ana wiki nzima sijamuona hapa nyumbani, hajarudi. Halafu unaniambia eti mtu mzima yupo huko vijiweni anavuta sigara. Mbona nimewatuma wale marafiki zake wamcheki, wamesema hawajamuona, hayupo vijiweni huko.
Sasa naona yantilia kelele, yatakaje?
Funga msuli, toka nenda kamtafute mtoto wangu arudi hapa nyumbani.
Labda mie Zumbe niwe bwabwa la mabwabwa, siwezi kupoteza muda kwenda kulitafuta lizee.
We Zumbe, tumeishi miaka mingi hapa nyumbani, lakini hujawahi kuniona nikichachuka mimi Kachala. Ushawahi kufuturu wima?
Hata siku moja.
Sasa leo utafuturu wima. Umetoka hapa asubuhi, umekula zile sambusa zote ukaondoka. Sawa, hilo sio tatizo. Tatizo lipo hapo kwenye pombe. Kwa nini mume wangu ukaenda kunywa pombe mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hivi hauogopi? Mwe gani? Nakuuliza wewe, hauogopi? Niogope nini? Mimi mwenzako anapita kona zote, siogopi mtu wowote. Mimi nikipita kona zangu hata wahuni wenyewe wananikimbia. Hakuna mtu wa kunikamata mimi kufanya chochote. Siogopi. Mimi sizungumzii wahuni hapa. Nazungumzia kwamba humuogopi Mola wako kwenda kujinajisi na mipombe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huogopi? Wewe mwanamke usinichanganye, usiniambie mambo ya kuogopa. Mie siogopi. Mimi nimekuja na mada zangu nyingine kabisa hapa. Nasemaje? Kuanzia kesho sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Na kama inawezekana uondoke sasa hivi hapa. Astaghfirullahi, a'udhu billahi minashaitani rajim. We mwanaume, hayo maneno umeyatoa wapi? Kwani wewe sauti unaisikilizia wapi? Kwenye mtufyulo. Nimekwambia kama inawezekana kuondoka sasa hivi. Sepa. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liikhwanina alladhina sabakuna bil imani. E Mwenyezi Mungu, naomba umsamehe huyu mwanaume kwa hiki ambacho anajaribu kunitamkia, iwe ni pombe tu pekee. We, sio pombe hii, nimechachuka, nimekwambia toka. Beba vilago vyako vyote uondoke hapa nyumbani kwangu, sitaki hata kukuona tena. Sawa mme wangu, mimi nimekusikia. Naomba nipumzike usiku huu, kutakapokucha mimi nitaondoka. Nakutakia kila la heri. Nenda ukawasalimie huko ukweni. Kesho kinaingia chuma kipya, Black Beauty Ashura. Wewe peleka shepu yako, shepu yenye kijiko hiyo. Ondoka.
Maulamaa wamegoma kuondoka mke wangu. Wamesema kwamba hapa wamepapenda na hawawezi kuondoka kwa namna yoyote ile. Sasa tunafanya nini mke wangu?
Hii mbona mtihani mwingine tena huu mme wangu? Sasa tunafanya nini jamani? Mi hata sielewi. Kama wamegoma kuondoka au tuwanyime chakula. Lakini tukiwanyima chakula si watadhoofika, watakufa. Wakifa mundani kesi yetu hii. Tunafanya nini sasa mme wangu? Hebu nishauri wewe.
Mimi nimefanya kila njia mke wangu kuongea nao kwa hekima, Kuongea nao kwa kiburi, kuwaambia kwamba ondokeni na mkiendelea kubaki hapa sisi tutawanyima chakula. Wakajibu kwa sauti kwamba sisi tuko tayari kufa na njaa, lakini hapa si hatuondoki. Mzee Kombo, sisi hapa tumepapenda. Yaani mimi hadi wananichanganya ujue wale. Sasa ndio maana nikaamua kuja kwako mke wangu, unishauri tunafanya nini?
Tuwanyime chakula kwa siku moja, najua hawatapata madhara yoyote. Siku moja au mbili tuwanyime chakula ili wapate funzo, wataondoka tu wenyewe. Mme wangu, hebu ngoja kwanza mimi nikaongee nao. Leo sitawapa chakula na kesho pia sitawapa chakula, watanyooka tu.
Ehe, hiyo naona kama itasaidia mke wangu. We nenda kawaambie ukweli kwamba leo sitawapa menyu, hamna chakula leo, mabwabwa nyie.
Na wao si wanajifanya wamepinda. Siku mbili hizi hatutawapa chakula, watanyooka tu mme wangu, wataomba po.
Sawa mke wangu, nenda kaseme nao.
Maulama.
Mashallah.
Ai Maulama.
Ai, mashallah.
Maulama. Ai Maulama.
Mashallah.
Oya, bi mkubwa naye huyo kaleta msosi.
Mashallah. Nyie mapila nini? Sijaleta chakula mimi, nimekuja kuwapa taarifa kwamba leo na kesho hatutakuwa na chakula cha kuwapatia. Kunyangishi jalajalalu.